Naam, karibu tena na moja kwa moja katika mahojiano yetu ya sheria hii leo, ambapo ajali zinaposhuhudiwa kila mara barabarani, wengi wa wananchi hawawezi kutofautisha kati ya bima na fidia. Mchanganuzi wa masuala ya siasa na sheria Mohamed Omoro ameweza kufafanua maneno hayo mawili, bima na fidia. Hivyo basi tupate mengi zaidi kutoka kwa Mohamed Omoro.
Majina ni Mohamed Omoro. Leo nataka kuzungumzia tofauti ya bima na fidia katika mambo ya ajali za barabarani. Bima ni ile kwa kimombo inaitwa insurance. Ile mwenye gari huwa analipa pesa kwa sababu ama kwa baada ya kuhakikisha kwamba baada ya ajali kufanyika, insurance company inalipa yule mwenye gari. Na ukumbuke ya kwamba bima, unaweza chukua bima ya gari, unaweza chukua bima ya nyumba, unaweza chukua bima ya masomo. So hiyo bima ni insurance company ambayo wewe unalipa, unakuwa insured kwa hatari zozote za kimaisha. Na fidia ni yale malipo ambayo mtu hulipwa ama hupewa baada ya ajali ama baada ya mkasa fulani. Kama ni ajali, mahakama hutoa fidia kulingana na ile percentage ama kiwango cha injuries ambazo zimepatikana. Kumbuka sheria zetu zinasema ya kwamba fidia inaweza jilipa kuanzia injury ya 20, 10% mpaka injury ya 97 ama 100%. Ile injury ambayo ni ya 97 ama ni 100% ni ile injury ambayo mtu hupata na ikasababisha kuwa na permanent injury. Kama kwa mfano mtu akifa ama mtu akikatika mkono ama miguu, hiyo inamaanisha ya kwamba huyu mtu amekuwa affected kwa maisha yake yote, na haiwezi, kwa mfano kama ni ule mkono hauwezi regeshwa ama mtu ameaga dunia. So hiyo inamaanisha ya kwamba hiyo ni injury ambayo ni ya 97 to 100%. So wakati mtu atakapopata ajali alafu huyo mtu afe ama apelekwe akuwe amepata permanent injuries, inamaanisha ya kwamba fidia yake huwa inakuwa juu kidogo compared na mtu ambaye hajapata permanent injuries. Ukipata mtu kama kwa mfano amevunjika mkono, ule mkono unaweza tibiwa, maybe waweke plaster na mkono uregeshwe katika nafasi yake ya kila siku. Hiyo ni injury ambayo iko chini, na mara mingi mahakama iko na ule uwezo wa kulipa fidia kati ya 30,000 na shilingi milioni 1. Unajua upande wa fidia lazima mtu aende mahakamani, mahakama iassess the percentage of course kupitia kwa daktari ama yule ambaye ni mhusika, mtu wa afya. Na unajua sheria zetu zinasema ya kwamba kesi ya ajali haifai kukaa kotini kwa muda ama more than 3 years. So inategemea ni wakati upi. Kuna ile wakati ajali itafanyika, upate kampuni ya bima wamekubaliana kulipa kwa haraka. So kampuni ya bima itanegotiate na wale victims na ilipe kwa haraka. Na kuna pale bima huwa inasisitiza ya kwamba lazima waende mahakamani, especially kama kuna circumstances ambazo zimefanya ajali kufanyika. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa amepata ajali na hiyo ajali ilikuwa caused na negligence ya huyo passenger mwenyewe. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa ndani ya gari, yeye ni passenger, lakini anaelekeza ule dereva, anamwambia funga brakes, sijui overtake, sijui peleka hivi. So wakati bima itarealize ya kwamba ile ajali imetokana na kutokana na negligence ya ule passenger, mara mingi bima hukataa waende mahakamani, na ile mahakama ita ascertain whether kweli hii ajali imetokana na makosa ya dereva, makosa ya gari ama makosa ya passenger. So utapata ya kwamba wakati masuala kama haya yanaibuka, huwa yanachukua muda mrefu. Mambo ya personal car. Unajua personal car, the reason why inaitwa personal ni gari ya mtu binafsi, haijaruhusiwa kubeba abiria. So wakati ajali inapatikana, wewe abiria ambaye uko pale, Iwapo unajua kuna abiria wengine huwa wako na their own personal insurance. So mahali kama hapo ile bima itagharamia, iwapo wewe uko na bima yako kibinafsi, hiyo bima itagharamia matibabu yako. Lakini kama hauna, sheria inasema ya kwamba bima itagharamia yule dereva peke yake. That is why ni makosa wewe kukaa kwenye gari la personal kama abiria.